Fungua. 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 Kwa jina la Yesu. Piga hiyo nguvu ambayo imekaa ndani. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kuondoka nguvu uzito kwa chini. Piga nguvu ya uzito kwa chini. Tanguka. Tanguka hiyo nguvu kwa chini. Pokea nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu. Pokea nguvu ya Mungu. Fanya kazi. Nguvu ya Mungu. Pokeeni nguvu ya Mungu. Ijae, ijae, ijae. Ikafanya kazi ndani yako. Kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya Mungu. Wakati wa kujazwa nguvu. Pokea. Pokea nguvu ya Mungu wakati wa kujazwa. Ile nguvu ikae ndani yako. Ile nguvu ikusaidie. Asaidie watoto. Pokea nguvu. Pokea huduma yako. Irudi mahali inapotakiwa. Kwa jina la Yesu. Baba, pokea. Achia, achia, achia. Ikakae vizuri, achia, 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 achia. Hiyo hizo zimekatika kwa jina la Yesu. Free. Nyanyua mikono. Nyanyua mikono yako. Na kutamkia sasa, Bwana amerudisha nyota yako katika nguvu ya bajeti. Sauti imekuwa chini. Nyanyua mikono, kuna wengine watapokea nguvu ya nyota ndio inakuwa imerudi kwao. Kaa nyuma wahudumu, ndio. Nyota iliyokuwa imezikwa Bwana ameileta kwako. Nyota ya biashara iliyokuwa imezikwa Bwana ameifufua tena. Wale wote waliokaa milimani, kila sehemu, wachawi na waganguzi ambao walifukuza na kukuletea upepo wa kisulisuli ukaharibu bajeti yako, Bwana amewang'oa, bali Mungu amegeuza ule upepo ulete bajeti yako. Bajeti yako imekuwa katika ulimwengu wa roho. Mshahara wako umeongezeka. Mipango iliyokuwa nayo Bwana ameshaitekeleza. Hiyo nira imevunjika, haitakuwepo tena. Nyanyua mikono, nahesabu mpaka 3. Naenda kufanya nini? Kutangaza sasa. Kutangaza miezi iliyobakia kuanzia mwezi wa 6 nini kinaenda kutokea. Nyanyua mikono juu. Ndio. Kwanza ninaamuru Mtu yeyote aliyofuga nyoka kwa ajili ya uchawi, na nyoka ni kitu kibaya, iwe ni jirani yako, iwe ni ndugu yako wa karibu, iwe ni jamaa yako. Maana nyoka, tafsiri ya nyoka kwenye ulimwengu wa roho ni roho ya hila. Kwa kile unachokifanya inatuma, ukiiona kwenye ulimwengu wa roho inakuja kuharibu. Sasa